Naam, juzi nimepigiwa simu pia na bwana mmoja akawa ananipigia, yeye akaniambia yuko Dodoma, sitamtaja jina, nitamhifadhi, lakini nimekuwa nikipokea simu za namna hii nyingi sana pia, ndio sababu ya kuamua kuliongelea leo. Brother, mambo vipi bwana? Kwema bwana, mimi ni mdogo wako, niko huku Dodoma. Brother bwana, mimi natafuta kazi. Yani mimi ndo nategemea kwenye familia yangu, na kwenye familia hamna mtu yote anafanya chochote ila yani mimi mwenyewe. Okay, umesema hamna mtu anafanya chochote, so wewe unafanya nini? Hata mimi mwenyewe sifanyi chochote, sina kazi yoyote, kwa hiyo ndio maana naomba kazi. Fikiria mtu anipigia simu yuko Dodoma anaomba kazi. So kama mtu yote ambaye anaweza kufikiria, nikafikiria okay, una ujuzi gani? Bro, bahati mbaya mimi sina ujuzi wowote. Sasa hauna ujuzi wowote, sasa mimi nitakupa kazi gani au nitakutafutia kazi gani? Kwa mimi nikamwambia kwamba kama ni kazi yoyote tu unaweza ukatafuta huko huko pia, kwa sababu hakuna sababu usafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam ikiwa kuja kufanya kazi yoyote tu, labda tuseme hata ya kufagia. Come on, unaweza ukatafuta hata huko pia kazi kama za namna hiyo. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho nimeamua leo kuongelea, kwa nini nimeamua kuongelea issue hii, ni kwamba simu za namna hii nimekuwa nikipokea nyingi sana, na inaniumiza kuona kwamba yani kuna vijana wengi sana wapo mtaani, wako nyumbani, lakini bado hawaoni umuhimu wa wao kuwa assertive, yani hawaoni umuhimu wa wao kutafuta kitu fulani cha kufanya. Na hili huenda ni gap, lakini wote ukiongelea, mtu anakwambia nimemaliza form 4, mwingine anakwambia bro nimemaliza form 6 lakini sina ujuzi wowote. Kwa hiyo kazi yoyote, no, haiwezi kuwa kazi yoyote, lazima utafute kitu fulani cha kufanya. Sasa moja ya vitu bora zaidi ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye maisha yako na kukufanya ukaweza kujiongezea maarifa na ukawa assertive. Kuwa assertive maana yake unakuwa mtu ambaye una vitu vya kufanya. Yaani watu wakikusikia, wakikuona, wanaanza kuona kwamba okay, labda nimweke hapa, labda nimweke hapa. Unajua ukiwa na kitu cha kufanya, una ujuzi fulani. Kwa mfano angeniambia bro, mimi najua bana, najua sana kuedit video labda na kupiga picha, ningeweza kufikiria okay, labda atatufaa mimi, labda atanifaa labda kwenye ofisi yangu, labda atakuja kusaidia hapa Success Path Network, okay. Wakati mwingine hata kama nafasi imejaa, unaweza kumwambia okay, hebu tuma demo tuone kazi zako. Akakutumia demo au kazi, ukaona kwamba jamani mkali sana kuliko Obedi. Kwa sasa huyo Obedi sio tumpumzishe tu. Wewe jamani mkali, you know. Sasa hiyo ndio maana yake kwamba ukiwa una kitu, ukiwa una ujuzi, ina maana wewe hauwezi kukosa cha kufanya. Kwa hiyo tafuta cha kufanya. Moja ya kitu kikubwa ambacho kinaweza kukupa ujuzi au kukupa kukufungua maarifa kichwa chako na ukaanza kuona kitu cha kufanya ni kitabu au ni vitabu. Na leo hii nataka tuongelee kitabu kinaitwa Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Hiki ni kitabu kipya kabisa kutoka kwa Dr. Makirita Amani. Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Kaa hapo hapo. Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana popote pale ulipo, popote pale unapotokea, karibu sana. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification, na ukitazama video zetu usiwe mchoyo, tugongee like kuonesha kwamba umezipenda, na sisi ili tupe moyo kuweza kufanya video kama ni video nyingi zaidi kama hizo. Lakini unaweza ukacomment mawazo yako kwenye kile ambacho umejifunza, au wakati mwingine unajua unasoma kitu afu kuna kitu kinatokea kwenye akili yako, basi unakiandika pia pale. Ina maana unakuwa umetufundisha sisi kupitia comment yako. Each one teach one, ndio hiyo. Na ukiona somo ni zuri sana umelielewa, tafadhali share kwa watu wengine. Share link, chukua link, share kwa watu, watumie watu kama ni kwenye group, bana kuna kitu kizuri hiki, share. Kwa nini? Kwa sababu each one teach one, mtu mmoja anawafundisha watu wengine, na that's how utakuwa una extend the link. Na kuna kitu kizuri sana tunakiandaa, inakuja SPN Club, tunakuja SPN Success Path mpaka mtaani kwako, mpaka chuoni kwako, mpaka shuleni kwako, mpaka ofisini kwako. As long as unaweza, unatamani kujifunza kuzungumza, unatamani kuwa upo kwenye stage unazungumza na watu wakajifunza kupitia video zako hapa hapa. Stay close, get ready. Kwa leo tunaenda na Kanuni ya Siku ya Mafanikio, ikiwa ni title ya kitabu kipya kabisa kutoka kwa Dr. Makirita Amani. Kitabu ni hiki, kinaitwa Kanuni ya Siku ya Mafanikio. Kwa wasiomfahamu Dr. Makirita Amani kidogo niwaambie kuhusu yeye ni kwamba Dr. Makirita Amani ni daktari wa binadamu, kocha wa mafanikio, mwandishi na mjasiriamali. Ni mwanzilishi na mwendeshaji wa mitandao inayotoa makala za kufundisha na kuhamasisha. Mitandao hiyo ni Amka Tanzania na Kisima cha Maarifa. Unaweza ukagoogle hayo maneno. Ukigoogle Amka Tanzania au Kisima cha Maarifa utapata hizo website mbili ambazo ndio zina vitu vingi sana ndani yake. Sasa kitabu hiki ni moja ya vitabu ambavyo ametuandikia, ni kizuri sana na yani kinaongelea haswa Jinsi ya kuidhibiti siku yako ili uweze kufanya makubwa kwenye maisha yako. Sawa sawa. Twende moja kwa moja tuangalie table of contents, tuangalie yaliyomo. Ni utangulizi, mafanikio ni kila siku. Sura ya kwanza anaongelea asubuhi ya miujiza. Usibaki kuendelea kuyapoteza maisha yako. Mambo 7 ya kufanya kila asubuhi ili kuwa na siku ya ushindi. Hatua 3 za kuondoka kwenye umaskini. Tatizo lako la kifedha ni tatizo la kitabia. Yes. Hatua ya kwanza kuchukua ili kubadili maisha yako. Hatua 5 za kukuwezesha kuamka asubuhi na mapema. Jinsi ya kutumia dakika 6 na kuwa na asubuhi bora zaidi. Nafikiria mambo yetu ya kwenye sura ya kwanza hapa ni mambo mapya kabisa kwako huenda, sawa, lakini ndio mambo ambayo yanafanywa kila siku na watu wenye mafanikio. Kwa hiyo usifikirie kwamba mafanikio labda ni kitu cha bahati mbaya au kinatokea kama zali au kama mzuka, kwamba kuna siku tu itatokea ukutane nayo. No. Ni hatua kwa hatua. Mafanikio yanatengenezwa kwa hatua ndogo ndogo unazofanya kila siku, ndio inakuja kuungana kwa kitu kikubwa. Sura ya pili kuna klabu ya saa 11 alfajiri. Humo anaongelea tunaishi zama chenye changamoto kubwa, huwezi kupata bila kupoteza, hatua 3 za kuelekea kwenye mafanikio, maeneo 4 ya kuweka mkazo ili kufanikiwa, hatua 4 za kutengeneza tabia, kanuni ya 20-20-20, maandalizi muhimu ya kuweza kuamka mapema, mbinu 10 za kuwa na akili na mafanikio makubwa, tengeneza mkakati unaoendana na wewe. Sura ya 3 anaongelea tabia za siku ya mafanikio. Sura ya 4 anaongelea utulivu kwenye siku ya mafanikio. Sura ya 5 anaongelea kanuni sahihi za siku ya mafanikio. Unakikosaje kitabu kama hiki? Kweli jamani, kweli kabisa. Sasa twende kwenye sura ya kwanza, tuangalie sehemu moja kidogo. Tuangalie usikubali kuendelea kuyapoteza maisha yako. Kwamba kama unaishi na hauna mkakati fulani maalum sana wa kukupeleka kwenye mafanikio, ina maana wewe unayapoteza maisha yako kwa namna yoyote ile ambayo utafikiria. Lakini nini maana ya nini? Hiyo ni namna ambayo utafikiria, lakini nini tafsiri ya mwandishi katika hili? Tuangalie, ambayo hii ni sura ya kwanza, kwamba usikubali kuendelea kuipoteza siku yako. Mwandishi kaongea vitu vingi sana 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 sana. Sura ya kwanza ambayo ni asubuhi ya miujiza, usikubali kuendelea kuipoteza siku yako. Asubuhi ya miujiza, so tupitie kidogo. Waswahili wanasema nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Kadhalika siku ya mafanikio inaanza kufanyiwa kazi asubuhi na mapema, kabla siku husika haijachanganya na mtu kupoteza udhibiti wake kwenye siku hiyo. Ili kuweza kuidhibiti siku yako na kuweza kufanya miujiza kwenye maisha yako, unapaswa kuanza kuidhibiti asubuhi yako. Asubuhi ndio wakati mzuri zaidi wa kila mtu, kwa sababu usumbufu wa siku unakuwa haujaanza bado. Unaweza kutenga muda mzuri asubuhi na kufanya majukumu makubwa na muhimu. Asubuhi hii ambayo unaweza kuidhibiti vizuri na kuweza kufanya makubwa, tunaita asubuhi ya miujiza. Tunaita hivyo kwa sababu kama utaweza kuidhibiti vizuri asubuhi yako na kwa nidhamu kubwa, basi unaweza kufanya makubwa sana kwenye maisha yako. Nguvu ya kuyabadili maisha yako kutoka umaskini huu wa kawaida na mpaka kufikia utajiri na mafanikio, tayari nguvu hiyo ipo ndani yako. Najua umekuwa unalalamika kwamba huna muda, mambo ya kufanya ni mengi na muda ulionao ni mchache, kwamba mambo mengi muda mchache, au sio? Kwenye sura hii unakwenda kujifunza jinsi ambavyo huhitaji muda mwingi sana ili kuweza kufanya mambo makubwa. What? Hiyo ni habari njema inaweza kuwa kwamba hatuhitaji muda mwingi sana ili kuweza kufanya mambo makubwa. Wakati sisi mara nyingi tunalalamika hatuna muda. Napiga vituo kama hivi na kupiga matangazo kama haya katikati ya kipindi ili kwamba wewe unaelewa. Ili kwamba wewe unaelewa zaidi, sawa? Tuendelee. Kama tunavyoita asubuhi ya miujiza, kwa kutenga angalau saa moja tu kila siku na kuitumia kwa nidhamu nzuri, unaweza kufanya makubwa na kuyabadili kabisa maisha yako. Kitu kizuri kabisa kuhusu asubuhi ya miujiza ni kwamba unajihakikishia kuianza siku yako kwa ushindi mkubwa, kama ilivyo kauli nyingine ya Waswahili kwamba biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Hata inapokuja kwenye maisha yako au mafanikio yako, wakati mzuri wa kufanya yaliyo muhimu zaidi ni asubuhi. Kwa kuidhibiti asubuhi yako na kufanya yale yaliyo muhimu kwa nidhamu ya hali ya juu ni kujitangazia ushindi kwenye siku yako. Kama utarudia hivyo hivyo kila siku, lazima utajenga maisha yenye mafanikio makubwa bila kujali ni kitu gani unachokifanya. Kama tulivyojifunza kwenye utangulizi, mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa siku nyingi ambazo mtu ameziishi kwa mafanikio. Naomba nirudie hii line.
Kwamba mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa siku nyingi ambazo mtu ameziishi kwa mafanikio. Hapo hapo rafiki zangu wengi ambao huwa wao wanaishi yani baadhi ya siku kwa mafanikio. Yani kuna baadhi ya siku ndio anajisikia kabisa kwamba leo nimeishi kwa mafanikio, nimefanikiwa kwa maana nimeaccomplish hiki, nimeaccomplish hiki. Lakini labda kila siku inaanza ana listi ya vitu vya kufanya lakini havimalizi. Kwa maana hiyo utakuwa uelewe kwamba mafanikio ni mkusanyiko wa siku nyingi ambazo kila siku umeishi kimafanikio. Kwa maana hiyo sio kubahatisha, sio kuoteaotea, ina maana kila siku uishi kwa makusudi kabisa hivyo hivyo. Na hii yote inaanza kwa kuimiliki asubuhi yako vizuri, ndio lengo la chapter hii. Tunaweza kwenda mbali zaidi na kusema mafanikio kwenye maisha ni mkusanyiko wa asubuhi nyingi za miujiza ambazo mtu amekuwa nazo. Kwenye kitabu kinachoitwa The Miracle Morning, The Not So Obvious Secret Guaranteed to Transform Your Life Before 8 AM, ambacho kimeandikwa na Hal Elrod, mwandishi ameshirikisha siri muhimu sana za mafanikio kwenye maisha na mambo 6 ya kufanya asubuhi ili uweze kuwa na umiliki mkubwa wa siku yako na kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mambo hayo ndio tunaenda kujifunza kwa kina zaidi kwenye sura hii ya kitabu ili tuweze kuitumia vizuri asubuhi yetu na kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo karibu sana tujifunze unavyoweza kuwa na asubuhi ya miujiza kwa kuweza kuidhibiti asubuhi yako na kufanya makubwa kwenye siku yako na maisha yako kwa ujumla. We are closing the chapter right now, just for now. Nitarudi tena wakati mwingine kwa video nyingine, of course, kwa kitu kingine tena kutoka kwenye kitabu hiki na kile ambacho nimekiongelea kwenye somo lililopita kinaitwa Tabia za Kitajiri. Kwa hiyo kitabu hiki pia au vitabu hiki kuna hii kanuni ya siku ya mafanikio pamoja na hii Tabia za Kitajiri. Hivi ndio vitabu vipya na vinaelezea hatua kwa hatua ya vitu vingi sana, especially hii kanuni ya siku ya mafanikio. Yani inakupa hatua kwa hatua ni namna gani uweze kuiishi siku yako, uweze kuiishi asubuhi yako au kuitumia asubuhi yako kwa mafanikio. Fikiria, maeneo mengi sana unaweza kufundishwa masuala ya mafanikio, lakini wapi unaweza kufundishwa hatua kwa hatua kwamba bwana, saa 12 ukiamka au saa 11 fanya hivi, ikifika saa 1 fanya hivi, tumia dakika 20 kufanya hivi, tumia sijui dakika ngapi kufanya hiki. Ndio kitabu kinaelezea mambo hayo. Na ikifika saa fulani fanya hivi, mchana fanya hivi, uwe na ratiba kama hii, fanya hivi, ratiba yako andika hivi, fanya. Kitabu hiki kinauzwa 20,000 tu, kinafaa hata kuuzwa 100,000 kitabu kwa elimu ambayo ipo inapatikana humu ndani. Lakini kwa upendo mkubwa Dr. Makirita anasema hapana, tunawapenda Watanzania, vijana waweze kufanikiwa kwa sababu maarifa haya tumeyapata kwa tabu, lakini tunataka kuyaleta kwako katika namna ambayo ni karibu na bure kabisa. Basi wewe utachangia 20,000 tu na utatumiwa kitabu hiki ikiwa uko nje ya Dar es Salaam kwa gharama yako mwenyewe. Ina maana kwamba utalipia usafiri, lakini kama upo hapa Dar, kitabu utaletewa bure. Sio bure kwa maana bure, hapana, bure kwa maana ya usafiri. It's free delivery, all right. So utalipa hiyo 20,000 alafu kitaletwa mpaka eneo wewe ulipo. 20,000 tu. Namba ipo kwenye description au kwenye screen pia, ni namba ambayo unatakiwa kutumia. Uniandikie tu, andika tu kitabu na eneo ulipo. Ukishaandika ina maana utapata list ya vitabu vyote vilivyopo. So hata kama ulikuwa unataka hiki labda ukaamua na kuongeza kingine, utakiona pale. Kuna vitabu vingi sana. So utapata list yote pamoja na utaratibu na namna gani na kwa gharama gani kinaweza kukufikia ikiwa upo nje ya Dar es Salaam. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Each one teach one ndio tagline yetu kwenye Success Path Network. Shukrani sana Obed nyuma ya kamera, kazi nzuri sana, and big up to you kwa kutufuatilia vizuri sana, na hakikisha una share video hii, share link kwa mtu mwingine, usiache kugonga like, na kitu cha msingi zaidi, kwa nini utazame video yetu afu uondoke hujatuandikia chochote? Hebu tupe comment hapo chini. Mimi huwa napenda sana kupita pale chini nasoma comments za watu na kuwajibu pia zile ambazo zinastahili au zinahitaji majibu. So welcome. See you there down the comment section. Bye bye.